Excited linakushawishi hata wewe.
Okay, Mboto, tukirudi nyumbani, mmerudi japokuwa bila kombe ambalo matarajio ya mashabiki wengi kurudi na ubingwa. Kesho kuna mwaliko wa mama. Unaleta furaha gani kwa upande wenu, namna gani ambapo mnahisi mchango mkubwa mama ambao anajaribu kuonesha na hamasa kwa timu lakini na uongozi na mashabiki kwa ujumla? Hii ni furaha gani?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, la kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa pumzi ya kuweza kwenda na kutujalia nafasi. Kuna Watanzania wengi, lakini kwa nini sisi? Au sio bwana? Tumekwenda, Mwenyezi Mungu amejalia tumerudi, lakini Mwenyezi Mungu pia huyo huyo kumjalia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, Mama Samia Suluhu Hassan pia kumpa mawazo ya kusema hebu wagee hii ndege vijana wako, wafanye vijana wako badala ya kwenda watano waende 260, wafanye hivi. Naamini ni Mungu ndiye aliyemwezesha Mheshimiwa Rais na akafanikiwa kutugea nani ndege. Tumekwenda, ndege linatweta, Waarabu wamekaa wanatazama, wanasema hii ni ndege ya timu, ni ndege ya taifa, ni ndege ya vipi? Hilo la kwanza. Lakini cha pili ni kuhusu kurudi bila ya kombe. Sisi kwanza kuingia fainali tayari ni washindi au tayari ni mabingwa, lakini nje na hapo sisi tulishinda, ila kanuni au sio, na vurugu zao pia zikapelekea sisi kukosa kombe. Lakini kama wasingefanya vurugu, wangeacha mpira ucheze, wale jamaa ilikuwa tunawapiga. Na kama ikitokea siku moja ikawa mafainali kama za wenzetu kwamba wanacheza Manchester City na Manchester United, hawachezi uwanja wa Manchester City wala pale Old Trafford, wanacheza kwenye neutral ground, nina uhakika wale jamaa wanakufa. Na kwa sababu baada ya mpira wale jamaa walifikia hatua wakawa wanatuambia mna timu nzuri kuliko kitu chochote. Tulifurahi na waliomba jezi. Nikirudi kwenye mwaliko wa mama, mimi nimefurahi kualikwa na raia namba moja kwenye nchi yako. Mama Samia ndio raia namba moja. Alafu ndo ninafuata mimi. Mimi nafikiri kama wa sita wa saba kwenye maraia namba na, kuna raia namba 1, 2, 3, 4, 5, mimi wa saba wa nane, kitu kama hicho kwenye hao maraia. Nimefurahi pia kuungana na wenzangu kwenda kupata dina, twende tukale na kutupoza machungu yetu kama tulichukia, lakini kama tulikuwa na furaha basi kutuongezea ile furaha yetu. Mimi nampongeza sana Mama Samia kwa mwaliko huu, ni jambo zuri, na hapa nilipo naenda kuifanyia lamination hii kadi ya mwaliko, naenda kuibandika bandika vizuri, nitapiga picha, nitaitoa hata 10. Nikishamaliza hapo nitakuwa naiweka chumba cha watoto wangu, kwa babangu mkubwa, mjomba wangu, familia yangu, tuko kama 70 hivi. Kila mtu anatakiwa awe nazo mbili mbili, ajue na yeye anampa nani na yeye atatoa. Hivyo ndio vitu ambavyo sisi tunaviona vya maana.
Mboto, yalizungumzwa mengi sana kuhusiana na Young Africans mpaka wanafika hapa walipo. Tuambie, unaweza ukawapa ujumbe gani wachezaji wa Young Africans kwa kile ambacho wamekitoa kwa msimu huu?
Ni ujumbe wangu mkubwa kwa wachezaji, na sio tu wachezaji wa Young Africans, wa timu yoyote, wasikate tamaa. Hata yule nani mwanamuziki wa Injili aliimba usikate tamaa, unajua ile nyimbo usikate tamaa, si nini Martha Mwaipaja aliimba hiyo nyimbo. Hakuna sababu ya kukata tamaa. Wachambuzi wetu hapa ni wa michongo. Nafikiri wengine mnaweza wakawa mabosi zenu, wengine ni wa michongo. Badala ya wao sasa kutushawishi sisi kwenda kule, waseme pale, unajua sasa Yanga ikitakiwa ishinde ifanye hiki ifanye hiki, lakini sio mchambuzi anasimama mbele na sura yake mbaya, anasimama anasema Yanga haiwezi kuwafunga watu fulani, Yanga haiwezi kufika robo finali, Yanga haiwezi kuingia makundi. Yani anasimama mtu mzima na akili zake timamu na masharafa humu alafu anakosa kuwa na akili timamu. Kwa hiyo niseme tu, ikitokea kama yupo mchambuzi aliyeweza kusema maneno kama hayo, na nyamaza kimya kwa na maana namtukana kutokea moyoni mwangu, kulitoa tusi hadharani siwezi, naomba ninyamaze ili nipate kutukana. Asanteni sana, nimetukana matusi mawili mazuri sana. Naam.
Bado bwana, kuna matusi excited. Unajua wengine sisi ndio tumeshuka, mmewagonga matusi excited. Hebu tugee hata hilo moja tulisikie mzee.
Ama hayawezi kutoka kwa hapa kwa kule, kwa sababu walikuwa hawajui Kiswahili ikawa hivyo, lakini tunafurahi na tunajisikia raha. Kiufupi, hakuna kukata tamaa. Walitubeza lakini tumefanikiwa, alhamdulillah.
Shabiki wa Simba tumemwona hapa anarukaruka vizuri na
Huyo ni anajua mpira. Shabiki wa Simba ambaye amekuja ameshangilia anajua mpira. Mtu ambaye hajui mpira anaweza kuibeza Yanga, lakini mtu anayejua mpira atakuja kuishangilia na kuisupport Yanga. Mimi nawapenda wote na nafurahi kwa wote. Asanteni, mlale mahala pema.